Viongozi wa kisiasa wameombwa kujitokeza wazi na kukashifu ufisadi unaoshuhudiwa nchini, sio tu kwa maneno bali pia kwa vitendo. Wito huo umetolewa na kasisi wa kanisa la PCEA Utawala, Edward Buri, wakati wa harambee ya kikundi cha kina mama kusaidia mradi wa kanisa hilo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana Agnes Kagure, aliyewarai pia wanasiasa kuacha siasa na kutumikia Wakenya ambao waliwachagua.
I came to support the Women Guild, today being the Women Guild Sunday. My message to the politicians who are in the offices now is to remember to serve the people who elected you.
A very important thing in our community, it's that we are running short of people in leadership who not just speak values, but live them. Because we can all say integrity, we can all say anti-corruption, we can all say these things. And any tongue can speak these things. Even a lying tongue can lie about these things. But what we need is people who, even sometimes, because we have too much speech going on, too much talk going on, now we even need people who don't talk much, but live out the values much.
Tunaomba serikali ya Bwana William Ruto, tafadhali ongea na watu wako. Hii ushuru imekuwa zaidi, kuongeza mkate kutoka 60 tunasikia inaelekea 85. Hurumia wamama wetu.
Elected leaders in this country, but basically this is what leaders are doing. They're out here doing politics instead of helping Kenyans who put them on those seats.
Mwakilishi